Sasa mi nataka kujua ni vijana gani ambao wanakusumbua, ambao hawajui kwamba mi nimekuposa wewe na wewe ni mchumba wa mtu.
Aka, mimi hamna mtu anayenisumbua.
Kuna.
Wewe Rema mdogo wewe umjua kitaka yake anataka itimie pale pale.
Kwa unataka kuniambia mama mdogo muongo?
Wewe Rema mdogo wewe umjua kitaka yake anataka itimie pale pale.
Kubaliana hilo kwamba wiki 2 mbele tufunge ndoa?
Sawa.
Basi sawa. Mimi nikutakia kila la heri, ila kuwa makini kwa sababu vijana wa sasa hivi wengi ni waovyo sana. Yaani sipo tayari kukupoteza. Jua nakupenda sana na ndio maana nimefanya prosesi zote. Sawa mamangu?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa? Kwa hakikisha unajitunza kwa muda uliobaki. Wiki 2 sio nyingi. Kwa jitunze. Sawa? Bye. Baadaye basi.
Ah, poa.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese, kelele na giza, lakini moyo unaungua.
Mimi kaka, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Yaani TV yangu inasumbua kweli kweli.
Tunahema kwa tabu, tunacheka kwa nguvu,
Yaani toka juzi, majuzi wiki iliyopita, yaani inasumbua kabisa, sasa sijajua unanisaidiaje.
hata nikitoka roho inabaki huku.
Hebu subiri, inazingua zinguaje kwani? Inawaka na inazima na kuwaka au?
Yaani kama yaani hujakosea, inawaka na kuzima. Na hivi majuzi kati ndio imezima kabisa mpaka leo.
Ina maana hujaenda kwa fundi?
Yaani nimemtafuta fundi, nimeenda kumuulizia hadi kwao, lakini sasa nimeambiwa kama mtaa nyuma, yaani kaoa. Sasa sijajua huko mtaa nyuma sijui sehemu gani sijui.
Hapo nikwambie kitu ndugu wangu, labda ujaribu kuuliza uliza. Si unajua mimi ningekuwa napajua ningekupeleka, ila mimi sipajui. Labda ukitokapo jaribu kuuliza huo mtaa waliokuelekeza, mtaa wa pili. Usipompata unaweza kununua mpya.
Yaani hapa ndo nafikiria. Lakini asante kwa ushauri.
Haya.
Isipowezekana naweza nikanunua nyingine.
Basi sawa.
Haya, mimi kwanza niko ndani hapo kidogo.
Haya, jitahidi tahidi tu utampata tu.
Haya.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese, kelele na giza, lakini moyo unaungua. Manzese, Manzese, tunahema kwa tabu, tunacheka kwa nguvu. Manzese, Manzese, hata nikitoka roho inabaki huku. Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese, kelele na giza, lakini moyo unaungua. Manzese, Manzese, tunahema kwa tabu, tunacheka kwa nguvu.
Pole mama.
Ulikotoka wewe sahihi,
Maanisha
Toka roho inabaki huku.
lakini umesahau kufunga zipu yako.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani,
lakini kazini kwetu kuna changamoto nyingi sana. Tuombe tunaisaidia popote.
mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala asubuhi.
Haya, sawa.
Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka.
Haikuwa haki, lakini imetokea. Wewe ni mke wangu.
Lakini moyo unaungua.
Haikuwa haki, lakini ni haki yangu, wewe mke wangu.
Kwa tabu, tunacheka kwa nguvu. Manzese, Manzese, hata nikitoka roho inabaki huku. Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, Manzese, hey! Hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese, wow! Kelele na giza, lakini moyo unaungua. Manzese, Manzese, hey! Tunahema kwa tabu, tunacheka kwa nguvu. Manzese, Manzese.
Kwa vipi mwanangu?
Shwari, ni aje?
Kama kawaida kabisa.
Uko poa? Da, fresh kabisa mwanangu.
Na umepoa mtaani au si? Ndio hivyo mwanangu, kwanza kuna kitu nataka nikuelekeze familia. Unajua
Nipange kitu gani?
ya kukutana naye, nimekutana naye ndi mchumba huyo hapa.
Haya. Ehe.
Nikasema mimi mwenyewe unajua kiutu uzima kiwanaume tunajiongeza bwana. Mimi nikasema sio kweli.
Ukajiongeza. Haya.
Sisi hapa nikajivuta pale wa mambo poa.
Ehe.
Demu kakubali.
Haya.
Kukubali. Asitokee bi mkubwa wake.
Haya, kachoma.
Kantia vibao. Sasa bi mkubwa wake yule nimemrespect kwa ajili ile wajua ile bi mkubwa ile kiutu uzima, mtu mzima, nisimletee noma.
Kiutu uzima eh. Da.
Nikamwambia fanyeje? Niondoke, lakini katika kibao chake kinaingia mwanangu, sio poa.
Hujamtolea namba.
Sijamtolea namba, sio bi mkubwa na mheshimu mwanangu.
Ete. Da, pole sana mwanangu.
Baridi mwanangu, sasa mimi nitafanya nini?
Bora hata wewe mwanangu. Mimi juzi, yani jana hivi. Mimi kuna msichana nimemtolea barua, yani nimemtolea posa na mahari nusu.
Kabisa.
Lakini dakika za mwisho bi mkubwa, yani mama yake mdogo, sikaja maskani mwanangu. Kanikuta nimekaa. Ah, nimeje bana mkwe, mimi nimekuja, naomba ufanye prosesi za kumoa yule binti.
Akakupa mtihani.
Ah, oh, sio poa mwanangu. Dakika za mwisho ananiambiaje ni moe binti, sawa, alafu mahari nitakuja kumalizia baadaye ambayo imebaki. Sasa cha kushangaza, shida ni kwamba mimi sikuwa nimejipanga. Yani unajua kuna ile kwamba lengo la kumposa ilikuwa ni kwamba awe mchumba wangu, afu ile mahari nilotanguliza asije mtu mwingine akamchukua macho macho.
Kabisa. Kabisa. Soja macho macho.
Kwa dakika za mwisho kaja akaniambia kwamba ni muoe haraka iwezekanavyo. Kwa mwisho wa siku huwezi amini, hapa nina kipengele cha kwenda nyumbani kukaa na familia yangu ili niweze kumuoa yule binti.
Kabisa. Kikubwa mwenyewe hata kama hujajiandaa. Kikubwa mwenyewe ndio hivyo tunafuata ndo mkeka kama ulivyosema.
Basi baridi mwanangu, mimi nitamuoa.
Umesikia? Ndo mkeka hiyo hiyo. Au semaje?
Fresh mwanangu.
Baridi mwanangu, sasa tufanyeje?
Poa.
Kwa heshima, wewe unaingia Kariakoo.
Baadaye basi.
Baridi mwanangu, wewe mtani ndo hapa hapa.
Mimi nitatimba baadaye basi.
Baridi.
Bye.